Tumepata tatizo kidogo katika mkoa wetu. Tulikuwa na mshauri mwelekezi wa bomba la EACOP kwenye kitengo fulani. Wana vitengo vingi vingi, lakini kwenye hoteli yetu kubwa ya Tanga Beach Resort pale, yule bwana alikutwa amefariki. Sasa nataka niliseme hili, kamishna wa polisi yupo, immigration yupo, ni raia wa Afrika Kusini, ana umri wa miaka 47. Watu wanataka kusema maneno mengi ya ajabu ajabu, lakini nataka niseme kwamba polisi wako kwenye swala la uchunguzi, wanafuatilia hili jambo na wakishamaliza watatupa maelezo kamili kuhusu ajali hii ya huyo bwana aliyefariki. Katika kipindi hiki, juhudi kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba familia yake imepokea taarifa. Na sisi kama serikali ya mkoa na kamati ya ulinzi na usalama tunafanya kila linalowezekana kuwasaidia wanafamilia na kushirikiana na polisi na immigration na idara zote ambazo zinahusika na jambo hilo ili hili jambo limalizike. Na wakati tunaendelea na uchunguzi, chochote kitakachokuwa kimesababisha kifo kikijulikana kama ni ajali, kitu kinaitwa autopsy itasema kwamba ni ajali. Kama ni mkono wa mtu itasema. Lakini mimi nadhani badala ya kufanya speculation hizi na kutengeneza maneno ambayo hayapo, kwamba waachwe polisi na uhamiaji na wadau wengine wote wa vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo katika mkoa wa Tanga na maeneo mengine vifanye kazi yake kwa kushirikiana na wadau wengine, na naamini kwamba tutakapokuwa tayari basi watatoa taarifa ya tukio hilo. Lakini so far Tanga iko salama, biashara zinaendelea, watu waendelee kuja bila shida yoyote, na sisi tunajua kabisa kwamba binadamu mwisho wake unamfika popote mahali popote, inatafutwa, inatakuwa inapatikana sababu. Kwa hapa tunatafuta sababu, kama kulikuwa na jambo lingine tutajua. Naomba watu wa usalama wafanye kazi yao, na sisi wengine tuwe na subira tujue hatima ya uchunguzi utakuwaje, lakini otherwise Tanga iko salama na iko kwenye mikono salama. Nawashukuru sana, asanteni sana.